Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli hii pendwa ya Maisha ya Watakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Leo nakukaribisha ungane nami tuweze kutafakari pamoja juu ya historia ya Bikira Maria wa Lourdes, au inafahamika kwa lugha nyingine, kwa mfano katika lugha ya Kiingereza inafahamika kama Our Lady of Lourdes na kwa Kifaransa Notre Dame de Lourdes. Ni jina linalotokana na tokeo la Mama Bikira Maria kwa binti mdogo sana aliyeitwa Bernadetta Soubirous huko Lourdes, Ufaransa. Basi kwa hayo na mengine mengi kama vile historia ya Bernadetta kuanzia utoto wake, makuzi yake mpaka pale anapotokewa na Bikira Maria, ujumbe wa Mama Bikira Maria kwake na kwa ulimwengu mzima, faida za tokeo lile na kipi ambacho tunaweza kujifunza kama waamini wa kipindi hiki kwa ajili ya maisha yetu ili tuweze kuwa wana wema wa Mungu. Basi tuambatane pamoja, tutafakari pamoja.
Tuanze kwa kuangalia kwa ufupi historia ya Mtakatifu Bernadetta. Ndugu msikilizaji, kwanza kabisa ifahamike kwamba hatuwezi kutafakari historia ya Bikira Maria wa Lourdes tukaacha kumtaja Mtakatifu Bernadetta ambaye kwake Bikira Maria alitokea. Bernadetta ni nani? Kwa ufupi, Bernadetta alizaliwa huko Lourdes, Ufaransa tarehe 7 mwezi Januari mwaka 1844. Baba yake aliitwa Francisco Soubirous na mama yake aliitwa Luisa. Masimulizi anaeleza kuwa hali ya familia ya Bernadetta ilikuwa ya kawaida, yaani maskini. Na hivyo Bernadetta alianza kufanya kazi mbalimbali akiwa na umri mdogo kusaidia familia yake. Masimulizi pia anaeleza kuwa pamoja na hali yake ya familia kuwa maskini sana, Bernadetta katika udogo wake alikuwa binti mpole, mnyenyekevu na mcha Mungu. Na alipokuwa na umri wa miaka 12 alijiandaa kupokea sakramenti ya komunyo ya kwanza kama ilivyokuwa utaratibu wa wakati ule. Na sasa tuangalie tokeo la Mama Bikira Maria kwa Bernadetta. Masimulizi yanaendelea kueleza kuwa tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 1858 ndiyo siku ambayo Bikira Maria alimtokea binti huyo Bernadetta aliyekuwa na umri wa miaka 14. Na ilikuwa hivi. Siku hiyo Bernadetta pamoja na wenzake wawili, yaani dada yake Toinette na rafiki yake Jeanne Abadie, walikwenda kutafuta kuni. Wakiwa kwenye shughuli hiyo ya kuokota kuni, Bernadetta alisimama mahali fulani ili avue viatu vyake na kupita kwenye mto Gave uliokuwa karibu na guloto la Massabielle. Wenzake walimwacha kitambo kidogo, na hapo Bikira Maria alimtokea katika pango hilo kwenye kingo za mto Gave. Katika tokeo hilo, mama yetu Bikira Maria alionekana amevaa nguo nyeupe, mkanda wa bluu na shela nyeupe iliyofunika kichwa chake. Miguu yake ilikuwa mitupu na tena ilipambwa kwa waridi, na alikuwa ameshika rozari katika mkono wake wa kulia. Inasemekana kuwa Bikira Maria alimtokea namna hiyo kwa safari 18 na kumpa ujumbe aliokuwa ameuleta kwa ulimwengu kupitia kwake. Kati ya mengi aliyomwambia ni haya: Tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1858 Bikira Maria alimwambia Bernadetta, ninakuahidia furaha, kama si hapa duniani, katika dunia ijayo. Tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huo wa 1858 alimwambia, waombee wenye dhambi. Tarehe 27 mwezi huo wa pili alimwambia, nenda uwaambie mapadre wajenge kanisa hapa. Na tarehe 25 mwezi Machi alimwambia, mimi ni Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Lakini pia masimulizi yanaeleza kuwa Bikira Maria alimwambia Bernadetta achimbe chini na itatokea chemchemi ya maji na anywe maji hayo. Bernadetta alifanya hivyo na maji yakatokea. Tukio hilo likafanya sehemu ile kuwa sehemu ya hija hadi leo, ambapo watu wengi sana huenda huko Lourdes, Ufaransa kufanya hija. Na maji ya chemchemi ile wanaoyatumia hutoa shuhuda mbalimbali kuwa yamewasaidia hasa wagonjwa kuponywa magonjwa. Na baadaye, baada ya kanisa kujipa muda wa kutosha kabisa na kuthibitisha kwamba kweli kilichotokea kwa Bernadetta ilikuwa tokeo halisi la Mama Bikira Maria, tarehe 1 mwezi Februari mwaka 1876 Papa Pius wa 9 alitoa decree au tamko ya uthibitisho kwa tokeo hilo la Bikira Maria wa Lourdes. Ndugu msikilizaji, tukirudi kwa maisha ya Bernadetta hadi kwa kwake mtakatifu, Bernadetta baadaye alichukuliwa na masista wa Neve Notre Dame waliokuwa na nyumba ya kutunza wagonjwa na kufundisha watoto huko Lourdes, Ufaransa. Masista walimfundisha Bernadetta kusoma na kuandika na alikaa nao akifanya kazi ndogo ndogo. Akiwa na miaka 22, Bernadetta aliugua sana, na hivyo masista walienda kukaa naye kama mgonjwa. Baadaye walimpokea kuwa mnovisi shirikani kwao, na akiwa mnovisi alienda kuhudumia wagonjwa hospitalini. Lakini pia kulingana na hali yake, jinsi alivyokuwa mgonjwa, muda mwingi alishinda kitandani. Na alivyokuwa mgonjwa, alivumilia mateso yote kwa imani kubwa kabisa. Alipenda kusali hivi: Bikira Maria, uniombee mimi mdhambi na maskini. Na baadaye Bernadetta alifariki tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 1879 akiwa na miaka 35. Tuangalie kutangazwa kwake kuwa mwenye heri na baadaye mtakatifu. Bernadetta alitangazwa mwenye heri mwaka 1925 na Papa Pius wa 11 na akatangazwa mtakatifu tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1933 na Papa huyo huyo Pius wa 11. Ndugu msikilizaji, tunachoweza kujifunza hapa kwa maisha ya Mtakatifu Bernadetta ni kuwa waaminifu kwa Mungu kwa kushika amri zake, naye atajifunua kwetu. Lakini pia tumwombe Mtakatifu Bernadetta aliyeambiwa kuwa awaombee wenye dhambi ili atuombee sisi tunaosafiri hapa duniani. Sasa tutafakari faida zilizotokana na tokeo lile la Mama Bikira Maria wa Lourdes. Kwanza kabisa, tokeo lile lilitoa uthibitisho kwamba kweli Bikira Maria ni mkingiwa dhambi ya asili. Kumbukwe kuwa tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1854 Papa Pius wa 9 alikuwa ameshatangaza dogma juu ya Mama Bikira Maria kuwa mkingiwa dhambi ya asili. Miaka minne baadaye, yaani mwaka 1858, Bikira Maria alimtokea Bernadetta na kumwambia, kweli mimi ni mkingiwa dhambi ya asili. Tokeo hilo pia limeongeza imani kwa waamini wengi. Watu Wengi huenda kwa hija huko Lourdes, Ufaransa na kupata majibu ya maombi yao. Na katika liturujia ya Kanisa Katoliki, kila tarehe 11 mwezi Februari kila mwaka ni kumbukumbu ya hiari ya Bikira Maria wa Lourdes. Tangu tarehe 13 Novemba mwaka 1907 Papa Pius wa 10 alipotangaza kuwa kumbukumbu ya Bikira Maria wa Lourdes itafuatwa na kanisa lote.
Ndugu yangu mpendwa, wakati tukimalizia tafakari yetu, tunaweza tukajiuliza swali moja: ni kwa nini Bikira Maria amekuwa akiwatokea watu mbalimbali? Na hapa nitamnukuu marehemu Padri Raymond Saba aliyekuwa padri wa Jimbo Katoliki la Kigoma nchini Tanzania. Wakati akitoa tafakari juu ya Mama Bikira Maria, aliuliza swali: ni kwa nini Mama Bikira Maria amekuwa akiwatokea watu? Na alitoa jibu kwamba Mama Bikira Maria haoni fahari yoyote kuendelea kukaa katika hali ya utukufu huko mbinguni wakati hali huko duniani sio nzuri, au hali huko duniani sio shwari, watu wanahangaika na changamoto mbalimbali. Na hivi anaeleza ni hali ile ya upendo alionao Mama Bikira Maria kwetu sisi wanadamu. Na hivi kwa vipindi mbalimbali au kwa nyakati mbalimbali amewatokea watu kadha wa kadha ili kuleta ujumbe kwa wanadamu wote ili tuweze kukombolewa. Basi ndugu yangu mpendwa, tuendelee kuomba kupitia maombezi Mama Bikira Maria, Mungu aweze kujibu maombi yetu. Ombi la Mama Bikira Maria kwetu sisi ni lile lile aliloitoa siku ile kwenye sherehe ya Kana, kwamba atakalo waambieni fanyeni. Na hivi kwetu sisi tuendelee kuomba, tusali rozari, tuwe na nafasi kubwa sana kwa Mama Bikira Maria, kupitia kwake tuweze kuomba Mwenyezi Mungu, na kwa imani kubwa tutaweza kujibiwa sala zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Utuombee kwake mwanao mpendwa, atutie nguvu tushinde